Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. For those people who have not subscribed to FJ Media, make sure you touch the subscription bell. After you have touched the subscription bell, YouTube will be automatically notifying you when you upload our latest video. So today on our bench tuko na Conspic Automobile. Ulisema hiyo garage iko wapi, mdosi?
Conspic Automobile iko Shimo la Tewa Road.
Yes, na hapo ndo tulisema ukisikia gari iko na shida full, hebu waambie services zako waelewe.
So our services ni mambo ya diagnosis, tunafanya engine diagnosis, tunafanya panel beating, body spray painting, mechanical na buffing.
Yes. Yes. Oh, huo ni CEO Conspic Automobile hapo, ashawaambia hapo Shimo la Tewa Road. Ukisikia gari yako iko na shida, pitia hapo, anatengenezaga gari inatoka ni kama vile ililetwa kutoka Dubai. Huyu ndio mtaalamu wa magari.
Yes.
So pia msimuone hivi, pia ndo political analyst. Tulianza kufanya, hao ndo watu walitufundisha siasa na tumeanza siasa na sasa ni kama tunaelewa siasa. So Bernard Ongeso, asante sana kwa kuja kwa bench, kwa sababu tuliona Conspic Automobile tangu ni kama mwezi kama 4, ni mwezi kama 4 tangu tuonane na wewe.
Yes. Karibu sana FJ Media. Yeah, ni muda, ni muda kiasi.
Ni muda sana, kama mwezi kama 4 hatujaonana. So kwanza, kama kabla tujaendelea na mjadala yetu ya leo, kwa sababu tumeona kuna msukosuko, kuna wrangles between ODM na kuna wrangles between ODM na UDA.
Yeah. Yeah.
Na ile kitu iko kwa sababu tulisikia Raila Amolo Odinga before aage dunia alisema ameacha watu kwa broad based government.
Government, yeah.
Na wewe unaweza ushauri nini watu ya ODM kama political analyst Bernard Ongeso?
Asante sana FJ Media. Kwanza nashukuru sana kwa hii mjadala. Kitu naweza sema ya kweli kabisa ni kwamba pale baba aliwacha ODM either kama in default ama kwa kupanga, hapo ndio wanafaa baki, kwa sababu kulingana na hii siasa vile inaendelea, tukiangalia kinagaubaga hata kwa ile mambo ya Ol Kalou juzi, ile mazishi, wakijaribu kutoka kwa hiyo
Yes. Broad based butter.
broad based butter, broad based government, hatari nakwambia.
Eh?
Hawa jamaa wengine watu wa Munyoro ataingia hapo immediately.
Yes. Yes. Yes.
In fact ni kama anangoja tu hiyo nafasi.
Yes.
Hiyo nafasi ikionekana kwamba hawa wamebanduka, yeye anaingia hapo.
Yes.
Na kulingana na siasa ile iko sahihi, uongozi inarudi Western.
Yes. Yes.
Na kabla zamani sana nasikia Masinde, Elijah Masinde alisema akiambia Masinde Muliro, uongozi itakuja kwa Waluhya through the lake, na saa hii imefika.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo wakijaribu, na sasa tuko na Musalia pale, na Musalia sasa ndio pale kama msimamizi wa Western, na ni mtu amekaa kwa siasa muda mrefu, ni mtu hata system inamjua vizuri, kina Gaubaga amehusika kwa mambo tofauti, amekaa katika vyeo tofauti kabisa,
Yes. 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 Umeona hata political network ako nayo mzuri ya mainchi za kigeni kigeni.
ndio, na sasa tayari anawakilisha mambo ya foreign affairs na bado ni kama mkubwa wa mawaziri.
Yes. Yes.
Sasa tukipoteza nafasi hii na watu wa mlima warudi kwa hii nafasi ya serikali, in fact pia wataingia tu kama broad based, watasema pia wana stabilize, alafu wachukue, hatutawahi ona uongozi.
Yes. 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 Hmm?
Kwa hivyo afadhali saa hii tushikilie William Samoei Ruto, His Excellency William Samoei Ruto.
Yes. Hmm?
Watu wa ODM wamshikilie vizuri.
Yes.
Hii mambo ya Junet kwanza kukuwa na wasiwasi mingi, wachane nayo. Kama ameshindwa yeye, kitu ya kwanza aite wakina Sifuna, wakina Babu, ajenge hiyo nyumba yao.
Yes. Yes.
Wakishajenga nyumba yao, wajue vile wana bargain kwa UDA, lakini hawezi sema wanatoka, wanatoka waende wapi?
Yes. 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 Yes.
Eh? Wakitoka wataenda wapi? Na tena wakitoka hao wengine wanaingia.
Kwa sababu tulikuwa tunaona kuna utata, Bernard Ongeso, kwa sababu tulikuwa tunaona hata kina Gladys Wanga walikuwa na governor wa Homa Bay walikuwa na kashifu sana wakikuwa na wakina Junet hii mambo ya zoning.
Ndio. Yes. Yeah.
Wewe unaona hii mambo ya zoning, ODM iwachiwe pande yao ama watu wamenyane kwa kiwanja ama ODM agreement ile walisign na UDA hapo mbele, wewe unaona Nini itafanya hii watu wasiweze kukosana? Because tuliona walisema kama itakuwa ni pande za Nyanza, wakati mahali ODM iko strong, walikuwa wanasema wataki ifanywe zoning, lakini tulisikia tunasema kama Hassan Omar, SG wa UDA, tulikuwa tunawasikia akisema ingekuwa mzuri kukuwe na demokrasia, kama wewe unasimama area fulani na mimi nasimama area fulani, twende nomination, ule atashinda ndio iweze apewe tiketi aweze kupeperusha nyadhifa ile inatakikana.
Apewe tiketi. Ndio.
Wewe unaona namna gani, Bernard Ongeso?
Mi kulingana na maoni yangu, hao watu wanaogopa mambo ya zoning kwa sababu they are weak.
Yes. Yes.
Lakini wakistrengthen ODM hakuna kitu wataogopa.
Yes.
Si hata mbeleni chama lingine ilikuwa inasimamisha watu huko na ODM bado inachukua viti zote.
Yes. Yes.
So zoning, no zoning, wasiogope kama ODM.
Yes.
Ile kitu inatakana ODM ni iweke nyumba yake sawasawa.
Yes.
Lakini mambo ya kuogopa, hata wanafanya hata His Excellency anaanza kuwashuku kwamba they are weak.
Opponent. Yes.
Yeah, because if you are strong, you don't mind whether you they bring who or who. Wewe unamwambia tukutane kwa ground tumenyane. Ground iamue.
Yes.
Wananchi waamue.
Yes.
Kwa hivyo hii story ya zoning, hawa watu wetu wa ODM wawache kuogopa. Ile kitu wafanye, wa strengthen chama yao, warudishe, waite Babu na Sifuna, watengeneze ODM ikuwe kamili vile ilikuwa. Wakishatengeneza hiyo, wale walete zoning ama wasilete zoning, hata wale ndio wataomba, watasema watu wa UDA watasema hawataki zoning.
Yes.
Wakiwa strong, itakuwa the opposite.
Yes.
But because they are not strong, that's why they fear.
Sasa yes.
Yeah.
So tuliona watu wakisema ya kwamba William Ruto anaweza kuwa one term. We kulingana na hii maneno unaona namna gani? Because tunaona hapa kuna kambi zimekuja, kuna United Opposition, kuna Linda Mwananchi. Wewe unaona namna gani? Kwa sababu tumeona hii watu wanasema William atakuwa one term. Wewe unaona namna gani?
Mi maoni yangu is very clear kwa sababu ya hii mambo ya one term ilianza mapema, na unajua hata wewe ukistua adui mapema ndio unamfanya na prepare vizuri.
Yes, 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 yes,
So they are already preparing the president for the bigger battle.
yes.
So to me, kumtoa itakuwa shida, kumtoa itakuwa shida kwa sababu kwanza hiyo maelewano yake na kushikana yake broad based.
Yes, yes. Ni kwa sababu tunaona kazi naye amefanya.
Kazi anafanya, ingawaje kuna pia vitu vidogo dogo zile zinamchafua kama ufisadi.
Mabarabara, stadium. Yes.
Unajua nayo ni kawaida, ilikuwa kuanzia zamani, lakini sasa yeye hapa angepiga msasa hii ufisadi kabisa.
Ufisadi.
Hiyo angeichapa chapa kabisa.
Yes. Corruption imekita mzizi.
Hiyo corruption imeanza zamani sana.
Yeah.
So sasa ipo tulikuwa tunajua ikifika wakati wake ndiye ataimaliza, lakini pia ni kama inamshinda.
Yes.
Unaona, yeye pia anaiogopa, pia ni kama ni cartel kubwa sana bwana. Hii ufisadi inakuwa cartel kubwa kuliko Kenya mzima. Kama ambapo president wale wa mbele waliogopa ikawashinda, yeye pia amekuja ni mkali sana, lakini anaiogopa.
Yes. Yeah.
Hiyo ndio ajabu.
So
So lakini kutoka kwake, kushindwa kwake sio rahisi, itakuwa mlima, maanake they have already prepared him for a bigger battle, na amejipanga.
itakuwa mlima. Na amejipanga. Na hii mambo ya Linda Mwananchi pia tumeona wanatembea tembea, tumeona watakuwa 19th watakuwa Nakuru, na baada ya Nakuru tumesikia wanasema watakuwa Kisumu.
Yeah. Yes.
Wewe unaona hii mambo ya Linda Mwananchi itasumbua rais ama namna gani? Because tumeona wanasema kuna uwezekano hata hao wanaweza toa presidential candidate. Unaona namna gani?
Sasa hapo ndio mimi nafikiria inapatia president leeway ya kurudi tena.
Yes.
Manake the more we have more presidential candidates, the big opportunity for the incumbent to come back.
More candidates. Yes.
Because hao watu watasplit kura zao, alafu na incumbent yuko na zile zake solid.
Yes.
Zile za wale watu wake loyal, wale walikuwa naye na wale wengine atakuwa amewaleta on board.
Yes.
So wakisplit wengi itakuwa kama ile wakati wa multiparty ile ya Moi.
Yes. Multipartyism.
Ile multiparty ikikuja, watu wakasimama wengi, wakina Kenneth Matiba, wakina Ngilu, wakina nani, wakina Orengo, watu walisimama wengi.
Yes. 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 Yes.
Lakini nini ilifanyika?
Yes.
So the incumbent alirudi.
Yes.
So the more wanasimama candidates wengi wa presidential candidate, the more wanapatia opportunity The incumbent kurudi.
So Bernard Ongeso, kwa sababu umesema wewe ndio niko na political analyst Bernard Ongeso, na nimesikia ukisema mzuri sana ya kwamba saa hii uongozi ikitoka kwa William inarudi Western, na umesema hata Masinde Muliro alisema itaweza kupitia kwa lake, na sasa tunaona inakaribia kwa sababu mali iko kuna uwezekano kama watu wanaweza kaa mzuri chini wanaweza itoa pande hii, kwa sababu William tumeona Raila Amolo Odinga alijaribu kutoa uongozi pande za Central na ilikataa, Ameng'ang'ana, imekataa.
Wameng'ang'ana sana.
Tumeona William amejaribu kuitoa na ameweza kuileta. So wewe unaweza embrace watu wa Western na Nyanza, uweze kuwaambia nini?
Mimi kulingana na mimi, kwa kusema kweli, pale imefikia, hata nilikuwa nafikiria wild thoughts, hata kama ODM inakuja pamoja vizuri, they can even nominate Sifuna to be deputy president to William Ruto. Yeah.
Kwa sababu gani? Na
Kwa sababu he's a young person. No.
Kwa sababu gani? Na kuna Kithure Kindiki?
Sasa tunajaribu kuleta Fire si fire, yuko hapo kushikilia tu.
Fire si fire.
Unajua huyo ni kijana wa nyumbani, ni rafiki ya president. Sasa unajua urafiki na uongozi ni mambo mbili tofauti. Ulisikia Moi alisema fire si fire, unajua ajue.
Tuliona hata Kwa sababu bado tuliona vile aliingia na style.
Moto si moto. Sasa yeye ni rafiki ya president na urafiki na uongozi ni mambo mbili tofauti. So yeye anashikilia tu ile kiti kama kwa sababu ya kubalance. But for real, mimi nilikuwa naangalia huko mbele kwa sababu hii kiti inakuja Western. Mudavadi yuko pale kama mzee wa advice hii ODM ikuje pamoja. Oburu already senior Youth leader.
Youth leader.
Tunakubali youth leader amefanya kazi yake mzuri ya transition, lakini sasa pale tunaelekea ni tunaangalia mbali. So tukiangalia mbali tunaona youth vote ndio mingi katika this country, eh? So we need a youthful deputy president.
Kabla sijakukata kwa sababu ni hapo hapo ndio swali nilikuwa nataka kulenga. Umesema mzuri sana William Ruto aweze kuweka youthful deputy leader. Wewe unaona kama Kithure Kindiki kama 2027 ataweza kupatia William Ruto kura? Sababu tuliona 202 upande wa Mountain watu walipigia William Ruto kura mingi sana. Do you think 2022 Kindiki ataweza kupull hiyo namba ama Riggy G ataweza kuja kukata hiyo namba ya Central?
For now Riggy G amekuwa a very powerful force because of sympathy. Watu wa mountain wana sympathize naye kabisa. So kama you don't draw the line towards Riggy G, then the former deputy president, then Mount Kenya huko huwezi pata kitu. Na in fact hata Riggy G na nani, Kindiki, Deputy President Kindiki, najua pia anajua hiyo the sympathy ile ilicreatiwa ya kumtoa huyu deputy president Riggy G, it was so big, it was so huge, na ni kama kidonda. So hiyo ndio anatumia kumwaga kasumba Na propaganda kali sana, moto, propaganda moto ile hawezi poesha.
Na propaganda.
Wanajaribu hata ulete nani hawezi poesha Riggy G. For now ndio kwa maana nasema wakijaribu tu kuondoka watu ODM, Riggy G ataitwa hapo. William atamuita. Na si hiyo pressure imekuwa too much.
Because your pressure ni
Hata government inashindwa kuhandle. Unaona? Sasa hata hii ya nani, hata ni vizuri wakina Sifuna wametokea huku, at least wana divert attention. Kwa sababu huyu jamaa ni very elusive bana. Eh? Ukisema yeye anapindua hii, ukitaka hii, ukiweka yeye anageuza hivi. Yaani ni moto sana huyu jamaa.
So mambo bado itachemka.
Lakini ingawaje President William Ruto yuko gangari, lakini huyu jamaa is a person to watch. Yeah, he's not that easy person. Ukiona William mwenyewe alimchagua despite watu wengi nasikia before walikuwa favorite wao alikuwa Kindiki, lakini yeye akamprefer. Alikuwa ameona hiyo strength yake, na sasa ndio watu wanaona hiyo strength alikuwa nayo.
Because watu walikuwa
Sasa iko two way. Ilikuwa positive ile time ya kumuingiza, sasa imekuwa very negative wakati wa kumtoa kwa mamlaka. So he has become very powerful and very dangerous.
In politically. Politically, Rigathi Gachagua is very dangerous. And I'm seeing him very dangerous even he has nothing to lose.
Because he is nothing to lose.
He's already lost everything. Sasa hata ni jina anajenga. Iliharibika mpaka sasa anainua tena. Sasa anaanza kuonekana kama kingpin. Hata najua kuna watu hawapendi akue. Lakini sympathy amewekewa ni mingi, anajua kutumia sympathy towards his favor.
So kwa maoni yako Bernard Ongeso, so wewe ulikuwa unaona William kama 2027 hawezi kukuja na youthful presidential candidate?
Ndio. Yeah, hata not even 2027. As for now, anafaa scout for youthful deputy president. Youthful, a very youthful, popular deputy president. Not just youthful, but popular deputy president. Huyo atamsaidia to pull the masses. Na hata kama itakuwa kazi ngumu kuconvince the youth mass kwamba ameingia pande hii, kutakuwa na mabadiliko, kutakuwa na some hope ya kupata substantial amount of votes from the youth. Yeah. Hiyo ndio maoni yangu.
So lazima president alete youthful presidential candidate come 2027.
Because another thing, if you can see, youths are very innovative and very creative. All the time wanna create a new narrative. Next one, by the time tufike 2027, time ya kura, hiyo mwezi wa 8, siku ya kura, those guys can even come with a very unique narrative, powerful. Hiyo tu siku ya kura, these young people, na iturn kila kitu, ikuwe kama whirlwind, kila kitu change.
Vile walikuja hapa na finance bill wakaleta mambo yakabadilika.
Exactly. Uliona ilikuwa kama ilikuwa nawe hapa, ilikuwa kama 2 days, 3 days, vitu ikakuwa tofauti. So they can do it, the whole country.
So wewe kama ulikuwa unapewa dakika mbili tatu ya kuambia President William Ruto kitu, wewe ungeweza kumwambia nini?
Ningeenda tu kumwambia, Your Excellency the President, you have an opportunity given by God to serve this country up to now, and you still have that opportunity. Kindly involve the youth in your government. For example, the moment you disbanded the cabinet during the finance bill, you should have never brought those guys back. Unge dismantle kabisa na ulete mayouths ndani na uwa train na uwa grow na uwa groom. They would have got a lot of hope with you because that's what they want. They just want the change. So, Mr. President, you have the opportunity, take it, roll it out.
So kabla tufunge mjadala yetu, Bernard Ongeso, ya leo, ulikuwa umesema President William Ruto aweze kutafuta youthful candidate because deputy president come 2027. Wewe huoni kama president ataweza kuleta youthful candidate tena mlima, kwa sababu unajua President William Ruto, unajua politics is about numbers, na vile tunaona president anapiga yeye siasa na hesabu yake, anaona ndio kwa maana uliona alitoa Rigathi Gachagua akavuruta Kindiki, lakini vile naona mambo inaenda ni kama Central, mimi vile naona hata kama kuna president ako na advisor, mimi naona kama kuna mtu bado anadanganya William Ruto Central anaweza pata kura, mimi naona hapo anadanganya William Ruto, kwa sababu Central, wewe unakumbuka 2022 wakati Raila Amolo Odinga aliweza kusimama, uliona President mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuambia watu wa mlima hapa kwa Raila ndio njia, na wakaweza wakakosa kumsikia.
Uhuru Kenyatta.
So unaonaje 2027 pia kuna uwezekano Profesa Kindiki anaweza ambia watu, Deputy President Profesa Kindiki anaweza ambia pia watu wa mlima waweze kupigia William kura na waweze kufanya the same same vile walifanya na Uhuru Kenyatta wakati wa 2002, wakati alikuwa anasema support Raila Amolo Odinga. Nini unaona inaweza badilika au watu waweze kupigia William Ruto, ama unaona sasa ndio itakuwa worse ama wataweza kumpigia?
Mimi naona same scenario itafanyika. Same scenario ile ya former President Uhuru Kenyatta alikuwa anatafutia Raila kura na akiwa kwa kiti na watu wakakosa kumwamini. Same scenario itafanyika. Kindiki hawezi kuconvince hata akijaribu kutafutia William kura from the mountain, na mountain ishaenda, itakuwa ni uongo. In fact, itakuwa damage kubwa sana.
The truth is, His Excellency the President has to look outside the box. Just the way I've said it. Tribal card is now fading away. As much as it is there, but it's fading away. Youthful, youths. The card is changing.
Underline the word youth.
Youth. You underline youth in bold.
Yes. Hiyo president nadhani amesikia. Underline the word youth na aweze kuangalia kitu anaweza fanya na mayouth.
President, His Excellency. Because akiwa sure kwamba he's going to leave the baton after 2032 to a young person, there is 50% of trust in him. If the deputy president he will appoint will be a youthful person.
So huyo ni Bernard Ongeso. Unajua Bernard Ongeso ni political analyst. Tukisema tuingie hapa, hii ni part 1, part 2 tutapanga. Unajua na pia unajua bench ulikuwa ukuja na wakina President Maka Babu, ulikuwa leo upatane na watu mpige msasa, lakini wamesema juu ya masaa na matraffic, wamesema tupange part 2. Hii ni part 1. So Bernard Ongeso, asante sana. So kwa wale waja subscribe kwa FJ Media, Bernard Ongeso, unawaambia nini?
Nashukuru sana. Nawaambia wafinye hiyo like na wasubscribe na waendelee kuwatch FJ Media for the best information about politics analysis.
Asante sana. Huo ni FJ, hii ni Bernard Ongeso, Conspic Automobile. Niliwaambia ukikuwa na shida ya magari nini, unapitia hapo Shimo la Tewa Road, hapo ndio magari hata sisi tunatengenezewaga. Hapo yeye ni expert, hapo na mamakanika wako well trained like 4 to 6 years. Uliwa train 6 years kabla waanze kuguza gari za watu.
Yes.
Train mamakanika wake 6 years kabla waanze kuguza nini. So gari ukipeleka pale, feel at home, iko nyumbani. So for those people who have not subscribed to FJ Media, make sure you touch the subscription bell. After you have touched the subscription bell, YouTube will be automatically notifying you when you upload our latest video. So see you in the next video. Asante sana bro.
Thank you. Thank you very much.
Tukutane sana. Sasa unajua kutachemuka hapa sasa, itakuwa moto.
Ah, hiyo moto Haya.
Haya, asante sana.